Subiri bado nakupenda, ila ndo na mimi mnanipenda, na sikutarajia kukuvunja moyo, baby nisamee. Na ile unajua madhaifu yangu ma, utawezana na kukosa kwangu ma, inauma sana kukuacha we, ila sina budi baby. Turuzuzanya ndabyemera, gusa sinajya imbere ngo ngusige inyuma. Beba jiswana kuryoherwa, nje nubwo iminsi yaba iticuma, ni kweli tulipendana, hatukuwahi sosana hii mapenzi kwa sana, ana leo na wana, ila yote mipango ya Mungu, na kuombea mema, usisahau safari ya mapenzi iu, na tutafika mwisho iu.
Hey bwana wewe, hali gani mpenzi mtazamaji wa EPA TV? Na ni Mbebo Baba Mwana Ezekiel Bob Boy for Life Monster Gadi of Bembe. So leo nimekukutanisha na upcoming ambaye anakuja kwa kasi sana. Nafikiri sauti yake umesikia, kama so ya Vanessa Mdee basi itakuwa kama ya Abigail. So tutapiga naye story moja mbili tatu na ngoma yake ambayo inatamba hewani ambayo amefanya na Vibration. Habari?
Salama.
Harakati?
Nzuri.
Naona umepoa mwenyewe au si?
Ndo hivyo.
Yeah, tupange life ipoje?
So yani tunapambana hivyo.
Basi vizuri sana. So ningependa kidogo watazamaji wa EPA TV wa kufahamu kwa majina kabla hatujaendelea.
Oh, my name is Stasha OG. Yeah, hiyo ndo jina langu.
Okay, Stasha Tanasha.
Stasha OG.
Eh bwana wewe, Stasha OG. Basi vizuri sana. So ningependa kidogo utuambie kuhusiana na ngoma ambayo ipe hewani ulifanya na Vibration. Ni changamoto zipi na hadi ije kufikia tu ukapata connection ya kwanza kuongea na watu wa Vibration mpaka mkafikia studio kufanya ngoma ilikuwaje?
Mimi na Vibration, cha kwanza namshukuru Mungu kukutana nao. Maana ni watu papu nilikutana nao kabisa nikajisikia nimetokea. Yaani damu zangu na zao zikakutana nako, tukaangaliana kazi za kwangu na za kwao. Tukaangalia tuunganishe, tuone kwa tutafanya kitu kikubwa. Kwa ndio hivyo tena tushafanya hiyo kazi na mimi tena nafurahi. Na jinsi tulivyokutana naye kupitia kwa wazazi. Yeah. Ndio alinikutanisha na wao na DJ mkubwa ambaye sijui nani Spedi ya Spedi.
Okay.
Wakaja nyumbani kwa nikaanza kuongea nao, wakasema tufanye kwanza majaribio. Tusikie kuwa nitaweza au la.
Okay.
Maana tulikuwa hata hatujuani. Ya kusema kupitia changamoto, sikupitia changamoto yoyote ile. Ya ile kuja sasa kujaribisha. Nikasikia nikajaribu vile vile mlivyosikia.
Okay.
Ya tukafanya hiyo kazi na ikaisha, na ndo tukatengeneza hata video. Ndo hivyo tena.
Kazi ikawa imeenda mjini. Basi vizuri sana. So ningetaka kuulizia before amjakutana, ina maana ni alikuja Speti na watu wa Vibration au ilikuwaje?
Walikuja kikundi kizima. Ya walikuja kikundi kizima na manager wao. Ya wakaongea na wazazi na mimi pia tukaongea. Tukasema ngoja tufanye kazi tujaribishe kwa nitaweza au la. Ya.
Na ngoma sasa hivi inafanya vizuri. Inaitwa kwa jina gani eti?
Sielewi.
Basi sielewi ya. Inachana anga vya kutosha na ndo imempeleka kwa jina umesema unaitwa nani?
Stasha.
Ya Stasha mjini. Hiyo ngoma bwana inaua vya kutisha. So kidogo ningetaka kurudi hapo nyuma. Kabla hujafanya kazi na watu wa Vibration, uliwahi kufanya kazi zingine hapo awali?
Ya nilishawahi kufanya kazi nyingi, lakini hicho kipindi nilikuwa mwana gospel. Ya nilikuwa teacher wa gospel. Ya nilikuwa na penyewe nilikuwa kwenye kikundi, nikafanya kazi kwa kikundi kon. Hivyo nikaona ngoja nijaribishe na favor kwa nitaweza gospel vyote nisikie. Ndio hivyo tena nishafanya hiyo kazi. Na kipindi cha hapo nyuma nilikuwa tena nafanya hizo kazi, lakini sikuwa za gospel. Yeah.
He bwana, ni kama wakina Ben Pol walitoka kwenye gospel wakaingia kwenye bongo wakapita zao mjini. Na leo dada yetu anatuambia kwa kwamba aliwahi kuwa mwana gospel ila leo hii yupo kwenye bongo. So una nyimbo kama ngapi hivi ambazo ushawahi kuzifanya za bongo?
Ni ya Vibration na kuna zingine bado hazijatoka. Ya inatokana lakini na uwezo wa watu. Na inatokana na pengine na wazazi, mzazi wangu na ili kuruhusu nifanye na Vibration. Sijui.
Kama ataruhusu na wengine.
Yeah. Lakini sikia mzazi wangu na penyewe kapenda.
Yaani kwa sasa hivi analiza nyewe mtafikiri nini? Yo mzazi ka tokea kupenda kazi yangu kaniruhusu nifanye huo muziki. Lakini ngoma ambayo kabisa nimetoa ni hii ya kwanza, naweza kusema hivyo. Yeah.
Hapo awali zote zilikuwa za gospel. So ushatafutwa na kundi lingine au msanii mwingine baada ya wewe kuachia tu ngoma wewe na Vibration?
No. Mimi sijui na sidhani. Yeah, hivyo.
Basi vizuri sana. So tungetaka kidogo kujua kuhusiana na I don't know, yani your name something kama na sawa hivi, I don't know.
Stasha.
Ay, Stasha, ni ngoma zipi ambazo unazifikiria ukiwa umetulia zako home kuzisikiliza mara kwa mara?
Nyimbo za msanii au?
Msanii, yeah, of course, yeah.
Yeah, mimi nampenda Big A sana. Yeah, nampenda Big A hata kama yeye ananizidi viwango lakini napenda kumfuatilia.
Yeah, basi vizuri, oh, ni vizuri kwa waheshimu waliotangulia. Unaweza ukaimba hata kidogo kuhusiana na Big wimbo wake wote.
Nyimbo zake zinakuwaga ngumu sometime.
Kama zinakupa ugumu gani? Mbona unazisikiliza mara kwa mara?
Yaani unajua nini? English anapenda kuimba nyimbo nyingi nyingi za English. Lakini zinakuwaga nzuri na mimi napenda kusikiza, so mpaka nisikize maneno. Yeye navutiwa na jinsi anavyoimba, so yani hivyo, yani nakosa hata muda basi wa kushika ile maneno. Yeah.
Basi vizuri sana. So ni ina maana mzazi sometimes hapo awali hakuwa anataka kabisa wewe ujiunge na Flavor, au sio?
Mzazi hapana. Na mimi sijui mzazi kabisa kwa siku hizo amevutiwaje. Sijui kwa sababu gani, kwa sababu ambayo nimefanya collaboration na Vibration. Mimi sijui kwa sasa hivi amevutiwa nifanye hizo kazi. Yeah.
Kwa hiyo ikitokea msanii mwingine aje afanye kazi na wewe, lazima apitie kwa wazazi, either anaweza toka kuona wewe mwenyewe na mkayamaliza.
Acha kwanza naongea na mimi. Afu namkutanisha na wazazi. Wazazi wangu kwa sasa hivi hawana shida kama zamani. Yeah.
Kwa hiyo wewe ni mtoto wa geti kali, au si?
Yeah.
Basi vizuri sana. Kidogo ningetaka kujua ni changamoto zipi ambazo unazipitia wewe kama mwanamuziki toka upo tu kwenye gospel hadi umefikia Flavor, zile changamoto ambazo zishawahi kukupitia unazijua mwenyewe.
Yeah, changamoto zipo nyingi, nishawahi kuvunjwa moyo mimi, nikatamani niache muziki. Yeah, kwa eti nikiingia kwenye wanawake tunavyohesabiwa sio kama wanaume. Mwanamke akiingia kwenye nyimbo za Favor, either ni maraya, amekubali kuwa maraya, either ana ndumba, Freemason, vitu kama hivyo, na ndio venyewe vikapelekea mzazi wangu asikubali mimi nifanye muziki. Yeah.
Basi vizuri sana. So kipindi huyo mtu ambaye alijitokeza na kuanza kuponda either kukuvunja moyo kama ulivyodai, iliwahi kutokea umepewa nafasi ya kuimba au alifanyeje mpaka ikafikia hatua wewe kukata tamaa za muziki?
Cha kwanza ni Mungu alinisaidia nikapata washauri. Ya, sikushika maamuzi ya hapo na hapo. Nilisogelea marafiki zangu, kaka zangu. Ya, wakanishauri, na kuna mkaka fulani ni rafiki yangu nampenda sana. Ya, yani na yeye alikuwa ni msanii hivyo hivyo. Kafanya muziki lakini ile kuvunjwa moyo Ya, na yeye ndo Ya, naitwa Sero Boy.
akawa ameshuka kidogo. Unaweza kumtaja kwa majina?
Ya, anajiita Sero.
Sero.
Ya.
Alikusapoti na yeye.
Ya, kanisapoti kunishauri, kanishauri, kaniambia jinsi na yeye ilivyomtokea, lakini na yeye bado anajitahidi kwa sasa hivi.
Bado yupo.
Ya, ni kakanga ambaye nampenda sana. Ya.
Basi vizuri sana. So ningetaka kuuliza swali la mwisho kama la udhushi hivi. We ushawahi kugombania mwanaume?
No, hapana.
Bwana we, mpaka hapo mimi nafikiri sina la ziada. Hii ni EPA bwana, inaeneza amani popote. So waache na neno watazamaji wa EPA TV.
Cha kwanza nawapenda sana.
Vizuri.
Cha pili ningewaomba mfuatilie kazi zangu ndogo ndogo. Mni like na kunishare. Nitashukuru sana.
Basi vizuri sana, waachie jina unalotumia YouTube.
My name is Stasha OG, yani sina lingine.
Stasha. Okay, basi vizuri. Bwana we ni Stasha OG, au sio? So ulikuwa nami Mbebo Basha mwana Ezekiel. Nyuma ya kamera nimeungana na Brother G, yupo Omega na wengine wengi kibao, maana sasa hivi EPA tunatembea kundi mzima, au sio? So mpaka hapo nafikiri umeenjoy vya kutosha na umejua mengi kuhusiana na Stasha OG. Au sio? Ciao.
Nitarudilia.
Anza.
Nikisema nitakufa kisa mapenzi, Mungu nitamkosea, wenda labda ninaufa, kuna mwenzangu nyumba imemdondokea. Mimi najua sina thamani kwa kutanikumbuka, nishatenda wema naondoka zangu tanikumbuka. Pole sana moyo maya, najua wamekuumiza, ila yupo Mungu ye.
Baba, yeah, najua atalipiza. Pole sana moyo maya, najua wamekuumiza, ila yupo Mungu Baba, najua atalipiza. Yeah. Alele, alele,